Bana, karibu sana LemaTV, na leo hii nimekusogezea ishu ambayo ina trend zaidi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na maneno ya Mwijaku katika ukurasa wake wa Instagram kuzua gumzo sana. Kipindi Harmonize ana trend sasa hivi kutokana na video yake ikimuonesha akimuimbia kama vile dedication ya wimbo wa Yamoto Band ya siku nyingi sana kidogo, na sehemu ya Mbosso ambapo anaimba, yeye ndo Harmonize amejaribu kuimba na kumtaja Kajala Frida na ameweza kumsifia kinoma noma. So kipindi video inaendelea kusambaa, kikubwa zaidi kuna maneno ambayo Mwijaku ameweza kuyaposti katika ukurasa wake wa Instagram, na maneno hayo ni kama vile ujumbe kwenda kwa watu ambao wanapitia kipindi kigumu. Pia baadhi ya mashabiki wanajaribu kuhisi labda haya maneno yanamlenga mtu mzima Harmonize zaidi, kwa sababu ndio mtu ambaye aliweza kuexpose sana feelings zake kwenda kwa mwanadada Kajala mpaka ameweza kuwin na kuweza kuwa naye. So, kitu hicho kimekuwa gumzo sana, na maneno yenyewe yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: inawezekana kuwa unaumia sana muda huu, lakini itafika siku ambapo hutojali tena. Itafika siku moja utapitisha siku nzima bila kumpigia simu wala kumteksi na ukajiona uko sawa kabisa, na wala hutohisi kuumia wala kukasirika wala hutajihisi jambo lolote. Unaweza kukutana naye ukaongea naye na zile hisia za kuumia juu yake hutozihisi tena. Najua unaweza usiniamini ninachokiongea kutokana na tabia ya moyo kung'ang'ania, lakini fahamu kwamba muda nao uponya, na siku hiyo itakapofika utajishangaa kwa nini ulikuwa ukilia, kisha utaona uamuzi wa kumwacha aende ulikuwa ni uamuzi sahihi na wa busara katika maisha yako. Usihofu, fika tu huo. Au ni maneno ambayo Mwijaku ameweza kuyaposti katika ukurasa wake wa Instagram akijaribu kuwashauri watu ambao wanaumizwa katika mahusiano na wanajaribu kung'ang'ana kuacha lakini wanashindwa, lakini anajaribu kuwapa moyo na kuambia kuwa siku ya mambo yatakaa sawa na uamuzi wa yeye kuweza kuendelea na maisha mengine ndio uamuzi sahihi. Kitendo hicho kimeweza kuhusishwa na Harmonize kurudisha nyuma hisia zake kwenda kwa mwanadada Kajala ambaye alishaweza kuachana naye na akawa na mahusiano mengine tofauti na Kajala. So, watu wanajaribu kusema kuwa huenda haya maneno yanamlenga mtu mzima Harmonize kwa sababu uamuzi ambao ameweza kuchukua wa kurudi tena kwa Kajala huenda ukawa sio uamuzi wa busara. Au ni maneno ambayo yamekuwa gumzo sana, yamekuwa ni debate katika mitandao ya kijamii, na mimi nimeona sio swala acha niweze kukusogezea. Pia una nafasi ya kuweza kudondosha mawazo yako hapo katika comment section kuweza kuongea ili swala linawezaje kuchukuliwa kwa upande wako, na wale wa Tanzania ambao wanapita katika kipindi kigumu waweze kujua kuwa hayo mambo yataweza kupita. Mimi sina la ziada, till next time, bye bye.